Yes, kutoka Marafiki Station. Leo nataka tujifunze kitu kimoja. Ukiwa na changamoto yoyote kuhusiana na iPhone kwenye upande wa WhatsApp, labda unatumiwa picha alafu zile picha haziji kwenye photo gallery, yani haziji save. Kwa maana hiyo kitu ambacho utatakiwa kukifanya ni kama tutakavyokuja kukuelekeza hapa mbele. Cha msingi ni kuangalia kwa makini na kusikiliza kwa makini. Ila kabla tujaendelea, nataka nikukumbushe kama huja subscribe basi itakuwa jambo la maana sana ukisubscribe, kwa sababu utakuwa unanipa moyo, ila pia itakuwa ni moja ya support kubwa umefanya kwenye hii channel, ila pia bado utakuwa wewe ni mshindi, kwa sababu kila kipindi kitakachokuwa kinakuja utakuwa wa kwanza kukipata au kupewa notification. So ukikutana na changamoto kama hiyo, unatumiwa picha alafu hazijisave kwenye photo gallery au kwenye photo, ukiangalia kwenye photo hauzioni, kitu ambacho utakachotakiwa kukifanya, cha kwanza utaingia kwenye WhatsApp, cha pili utaingia kwenye icon ya setting kama tunavyoiona hapo, icon ya setting, ila then utakuja kwenye hapa kwenye storage, utakuja kwenye charts, alafu utakuja, ukishakuja kwenye charts utakuja hii hapa, cha kwanza kabisa hapa juu utakutana nacho kimeandikwa save to camera roll, kama unavyokiona hapo, save to camera roll. Hicho kikiwa off, yani kikiwa hivi, picha ikija au umetumia picha haijisave. Kwa maana uta download utaiangalia kule kule, lakini mwisho wa siku haijisave kwenye camera roll. Kwa maana ukiangalia kwenye photo hautoiona tena, kwa sababu haujaweka on kwamba picha haijisave. Kwa hiyo utakachotakiwa wewe, hichi hapa kiweke on. Ukikiweka on it means kwamba picha ukitumiwa ikishaji download au ukisha download video au picha itajisave moja kwa moja kwenye camera roll au kwenye photo gallery. Kwa maana ukija ukiangalia baadaye kwenye picha zako utaiona na ile picha ambayo umetumiwa. What we do, cha kwanza ambacho natakiwa ni usubscribe. Wako presenter Shaks the Don kutoka Marafiki Station. I love you guys and I can say that see you next time. Bye. Make sure umesubscribe.